Hizi hapa ni tray maalum kwa ajili ya ukaushaji wa matunda na zenyewe hutumia nishati ya jua, na ukitizama kwa size zinatofautiana. Ile kule pale inaonekana ni kubwa zaidi ya hiyo nyingine ambayo inaonekana kama ndogo kidogo, na hii kubwa zaidi imeandikwa neno top, kama ukitizama vizuri top, unaona, lakini hii nyingine hakuna mahali popote ilipoandikwa. Na hizi tray hutumikaje? Kawaida matunda hukatwa, umenywa au useme usafishwa kwenye hatua za awali, yanavunwa shambani, yanafikishwa mahali ambapo inatakiwa yasafishwe labda kwa maji na kuyatolea vijidudu kwa kutumia madawa kama jiki. Baada ya hapo yale matunda hukatwakatwa, na yakishakatakatwa katika vipande ambavyo inatakiwa, ambavyo vidogo vidogo ambavyo vinaweza kukauka kwa wepesi, na hayo matunda baada ya hapo kukatwakatwa huwekwa kwenye tray ndogo ambayo haijaandikwa top, yanapangwa kwenye tray ndogo ambayo haijaandikiwa neno top, na baada ya kupangwa katika hii sehemu basi huanikwa kwenye jua, kupeleka kwenye jua na kwenye juu ya meza na kuweka kwenye jua, na kisha kutumia tray ambayo imeandikwa top na kufunikiwa kiasi kwamba mtu hata ambaye hajui kusoma na kuandika anaweza fanya kazi ya kusindika matunda. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza maisha ya matunda, kwa sababu kumbuka, matunda mengi au mboga mboga nyingi ni zile ambazo zinaoza haraka. Kwa hiyo tray hizi ni mahususi maalum kwa ajili ya kuzikausha, kutoa maji maji ili ziweze kutunzika zaidi. Kwa mfano kipindi inaweza kukaa miezi 6, miezi 7 hadi mwaka mmoja kutokana na aina ya mboga mboga au matunda. Kwa hiyo hizi hutumika kwa ajili ya matunda, mboga mboga. Nikisema mboga mboga inaweza kuwa pilipili, inaweza kuwa karoti, inaweza kuwa nyanya, inaweza kuwa vitu kama vya namna hiyo. Lakini nikisema matunda ni kama nanasi, ndizi, inaweza kuwa fenesi, inaweza kuwa maembe. Unaweza tumia tray hizi pia kukausha yale matunda na kuweza kuipaki na kuweza kuvitunza, kuvipaki katika mifuko midogo midogo ambapo huweza ukauza katika supermarkets, na hivyo kujikuta badala ya kuuza tunda kwa shilingi 500 unaweza ukauza tunda lile lile kwa thamani zaidi, ambapo unaweza ukaliuza tunda moja kwa shilingi 2000, 3000 kutoka kwenye shilingi 500. Lakini pia ona faida kubwa unakuwa umeongeza muda wa kuishi kwa tunda lile, kwa sababu lingekaa siku 3 4 lingeoza, lakini kisha likausha haliwezi kuoza haraka, litakaa muda mrefu, miezi 6, 8 hadi mwaka mmoja. Hizi ni tray ambazo pia wale ambao wanaweza kutaka kusindika samaki au kukausha samaki, minofu ya samaki au dagaa pia zinaweza faa. Hizi tray tuko nazo AjeFarms, unaweza kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Bei kwa seti moja ni shilingi 800,000 na zipo ambapo tunaweza tukakufikishia popote unapokuwa. Na kwa wale ambao pengine mnataka mna maswali au kutaka kupata ujuzi zaidi namna ya kukausha matunda haya, tuna videos ambazo tayari tusha upload YouTube kwenye channel yetu ya AjeFarms. Hakikisha unaweza kufika kule YouTube na kuhakikisha kwamba una subscribe, pia utazame zile video ambazo zimetangulia zikionyesha hatua kwa hatua namna ya ukaushaji wa matunda kwa kutumia nishati ya jua, kwa kutumia hizi tray ambazo zinafyonza nishati ya jua. Kawaida nikisema seti moja namaanisha hii tray ya chini ambayo ni ndogo ambayo tunapanga matunda, na hii ya juu yake ambayo imeandikwa top. Hii hapa ni ngazi moja. Kwa hiyo napanga hizi ngazi zinakuwa 12. Zinakuwa 12. Na maana hii ni moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka 12 ndio seti moja, na ndio hiyo tunauza shilingi 800,000. Karibu sana AjeFarms, mashamba yanayotembea. Unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu hiyo 0757 757 968, lakini pia unaweza comment chini ya video hii na kuweza kuuliza maswali zaidi. Ni tray hizi zinaweza kutumika mahali popote vijijini na mijini, kwa sababu huhitaji umeme, utahitaji tu nishati ya jua kuwepo ili kuhakikisha kwamba unaweza kukausha matunda yako na kuweza kuyaongezea thamani.
Badala ya kuuza embe shilingi 500, basi utaweza kuuza embe lile lile kwa shilingi 1000, 2000, 3000, na hivyo utakuwa umeongeza thamani ya lile tunda lako kule shambani. Haya ni matunda tayari ambayo yamekatwa na kuweka kwenye tray. Hizi ni ndizi na hizi ni fenesi, na unaona jinsi ambavyo imekuwa rahisi kiasi kwamba ni kazi ambayo ya mtu yoyote asiyesoma na aliyesoma, kwa sababu haitaki maarifa makubwa sana. Na kama nilivyokueleza hapo awali, seti moja ina ngazi ya tray ya chini moja na tray ya juu moja. Hii ni ngazi moja. Ina maana zikiwa ngazi 12, zikiwa ngazi 12 na naunda seti moja, na ndiyo tunauza shilingi 100,000. Kumbuka hii ni material yake ni ya plastiki yenye kuweza kunjika na kuosheka kwa wepesi. Unaweza kuosha kwa maji baada ya kuwa umetoa matunda, unaweza kusafisha vizuri kwa sabuni na maji, na unaweza ukatazama video nyingine ambazo tumeshaonesha huko namna ya kusafisha hizi tray, na zinaweza kutumika mazingira yote. Haiwezi kupasuka hata nikiweza kudondosha, na hata nikiweza kukunja, hata na nikunje namna gani, sorry, hata nikiweza kuikunja kama unavyoona hapa naikunja, lakini haiwezi kunjika na haiwezi kuvunjika, haiwezi kuharibika. Inakunjika lakini haiwezi kuharibika. Kwa hiyo inaweza kufanya si kama kitu cha kupasuka au kitu cha kuhofia kwamba matumizi yake kitakuwaje. Inaweza kutumika miaka mingi bila kuharibika. Kwa seti moja ni ngazi hizi ya chini na juu yake ngazi 12. Yaani hizi unaona ukifunika, ukiweka matunda kawaida ni matunda si kama haya, ili niweke kwenye jua, naweka kwenye meza na kisha nafunika na hii tray ya juu ambayo ni top. Naona chini kuna matunda, hii naweka. Imetengenezwa mahususi au maalum kwa ajili ya kazi ya ukaushaji. Naona vitundutundu hivi kwa ajili ya kupitisha hewa. Wakati huo huu weusi ni kwa ajili ya kusharabu miali ya jua, nishati ya jua na kutengeneza joto kali. Wakati huo matundu ya chini na tray ya chini ukitazama kwa ajili ya kupitisha unyevu, kupitisha pia unyevunyevu na kusababisha kuwe na mzunguko wa hewa kutoka juu hadi chini, kwa sababu ile matunda yenyewe yanakuwa na maji maji, inabidi yatoke yale maji maji ndio yakauke yaweze kutunzika. Kwa maana kwamba sasa ni sayansi ndogo kwamba kunakuwa na kitu kinaitwa evaporation, ambapo yale maji ya kutoka kwenye matunda yanavukishwa, kisha tunda linabaki bila maji, na hayo maji yakivukishwa yanapita kwenye matundu haya madogo madogo ya chini na juu yake, na hivyo kuacha tunda likiwa kavu na kiasi kidogo cha unyevunyevu ambapo inaweza kutunzika kwa muda mrefu, kwa sababu kinachofanya tunda lioze kwa haraka ni kile kiwango cha maji kinachokuwepo katika ile tunda lenyewe. Tayari hapo unaweza kufunika, umeona. Na huu weusi kama nilivyokuambia na sharabu, nachukua nishati ya jua kwa haraka zaidi, kiasi kwamba hizi tray hata kuguswa na nzi wakati wa jua kali haziwezi, kwa sababu zinakuwa za joto kali sana, zinavuta nishati ya jua. Kwa hiyo nilivyokueleza, seti moja ngazi 12. Unaweza ukahitaji seti moja kwa shilingi 800,000, lakini unaweza ukahitaji nusu seti kwa shilingi 400,000, au unaweza ukahitaji pia robo seti kwa shilingi 250,000. Vyote vinawezekana. Kwa hiyo unaweza ukahitaji seti nzima au nusu seti au robo seti au seti kadhaa kutokana na mfuko wako na wewe ungependa kufanya nini. Hii ni kwa ajili ya wale ambao wanataka kusindika, kuzalisha, kuongeza thamani ya matunda kutoka kwenye tunda la kuoza kwenda kwenye tunda la kuhifadhika muda mrefu, na hivyo kuongeza thamani ya tunda kutoka kwenye bei ya chini ya kutupa kwenda kwenye bei ambayo unauza bila pressure na kwa uhakika zaidi. Karibu AJE Farms, mashamba yanayotembea.